Akizungumza kwa niaba ya Rais mara baada ya kukabidhi zawadi mbalimbali kwa wakazi wa kituo cha wasio ona Buigiri-Matembe Bora kilichopo kata ya Buigiri wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, Kaimu Mkurugenzi huduma za Ikulu Daniel Mwalusamba amesema lengo la Rais kutoa zawadi hizo ni kushiriki pamoja na makundi maalum katika kusherehekea sikukuu za mwaka mpya.
Tumefika kwenye kituo hiki cha wasioona watu wazima Buigiri kwa ajili ya kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili kuwasilisha zawadi kwa ajili ya kusherehekea sikukuu na mwaka mpya. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naomba nifikishe salamu kwamba anawatakia wakazi wa kituo hiki sherehe njema yenye furaha na amani.
Hivyo ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wadau mbalimbali wa maendeleo nchini kuendelea kusaidia watu wenye mahitaji maalum katika kipindi hiki cha sikukuu, hali itakayowatoa kwenye upweke.
Kwa niaba ya uongozi wa Ofisi ya Rais Ikulu, naomba nitoe wito kwa makundi mbalimbali ya kijamii kuweza kushiriki inapotokea nyakati kama hizi za sikukuu, tuweze kutoa zawadi kwa ndugu zetu ambao wana mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais ameamua kutoa zawadi hii kwa makundi maalum, na hiki ni kituo maalum kwa ajili ya watu wasioona, kituo ambacho kiko hapa Buigiri, na eneo hili ni karibu kabisa na makazi ya mkuu wa nchi kwa maana ya Ikulu ya Chamwino. Kwa hiyo zawadi hii imetolewa kwa maana kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kushiriki pamoja na wananchi walioko karibu na maeneo haya ya Chamwino. Anawatakia heri ya mwaka mpya.
Nao baadhi ya wahitaji akiwa mwenyekiti wa kituo hicho Yaredi Cheleso wamemshukuru Rais Samia kwa zawadi hizo.
Kwa majina mimi naitwa Yaredi Daudi Cheleso, mwenyekiti wa kituo cha makazi ya wasio na Buigiri. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kutupa baraka mpaka kuiona siku hii ya leo. Baada ya kuzungumza haya, niseme kwamba niwakaribishe wageni wote, mabibi na mabwana, mliyekuja kwa kuongozwa na mkuu wenu wa msafara. Pia niseme karibuni sana. Baada ya hapo, nipende kutoa shukrani kwa zawadi tulizozipata kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kutukumbuka watu wenye mahitaji maalum.
Mi kwa jina naitwa Juliet Mbatiani, ni mkazi wa kituo hiki cha watu wazima Matembe Bora. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka na kutuweka mikononi mwake kwa kila kitu. Mwaka jana alitukumbuka na mpaka sasa tena ameendelea kutukumbuka. Tunasema asante na Mungu azidi kumzidishia kutukumbuka, na tunaomba tena, tunamtolea shukrani kwa mikopo aliyotukumbuka.
Kwa majina yangu naitwa Violeta Ivan Chabela, nimehitimu elimu ya msingi darasa la 7 na nategemea kuingia darasa kidato cha kwanza. Kwa niaba ya watoto wenzangu napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka. Mungu amzidishie pale alipopunguza. Na ninaahidi ya kwamba sisi watoto tutasoma kwa bidii.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimu Galafoni.